Ukweli usiopingika, watu wengi nafsi zao zimeinama. Ni kweli usiopingika, watu wengi hawana changamko na wameokoka. Na maandiko yanasema wale watu walioishi katika hali ya kuinama nafsi, hao watachangamka, hawatakosa changamko. Inakuwaje unakosa changamko? Haleluya. Ifike mahali mwana wa Mungu, elewa kilichofanyika na Yesu Kristo. Na ujumbe huu unataka kukukumbusha tu kwamba ni majira ya Krismasi, kukumbuka ama kumbukizi ya kuzaliwa kwa mtu ambaye alikuja kutoa hali ya huzuni na kuachilia changamko kwenye maisha ya watu. Mtu ambaye alitolewa na Mungu kama sehemu ya kujidhabihu na kujitoa sadaka, ili wewe ambaye unaishi katika mazingira hayo ya kudharauliwa, kuna vitu vinakung'ong'a, kila ukipambana na jambo fulani ni kama unaona ni kama hautoboi, ni kama haiwezekani. Alafu kumbe ni majira ya kuishi kwenye kipindi cha utukufu tu. Ibada hii ya leo ikukumbushe na ikusaidie kusema kuna kweli nimeanza kuifahamu. Kuna kweli nimeanza kuifahamu. Kuna kweli nimeanza kuifahamu. Ukiijua kweli ni mwanzo wa uhuru wako. Tafsiri nyingine.